Siku ya Septemba 11, Rais Bush alikuwa ametembelea kwenye shule ya awali ya Emma E. Booker Elementary School iliyopo Sarasota, Florida. Katika moja ya shughuli ambazo alizifanya shuleni hapo, ilikuwa ni kuwasomea wanafunzi kitabu cha The Pet Goat. Kitabu hiki pia kilitajwa na Bin Laden kwenye video yake iliyosambaa sana kwa wanachama wa Al-Qaeda mwaka 2004. Nitaeleza hii coincidence huko mbeleni. Aliwasomea watoto kitabu kwa dakika 13 kabla ya kuja kunongonezwa jambo na katibu mkuu kiongozi wa Ikulu Bwana Andy Card. Jambo ambalo Andy Card alimnongoneza Rais Bush ilikuwa ni taarifa kuwa kuna shambulio kubwa la ugaidi limefanyika kwenye ardhi ya Marekani. Ajabu ni kwamba Bush hakuonyesha reaction yoyote. Hakukasirika, hakushtuka, hakucheka wala kuchukia. Reaction yake ilikuwa ni blank yani. Na ajabu zaidi akaendelea kuwasomea watoto kitabu kwa dakika 7 zaidi, yani jumla dakika 20. Baada ya hapo maafisa wa Secret Services wakamuondoa na kufanya darasa moja kama ofisi ya dharura ili Bush aweze kupewa briefing kutoka kwa vyombo vya usalama. Sasa basi yako maneno mengi na nadharia nyingi sana zinazojaribu kueleza utata wa swala hili. Kwa mfano, iko nadharia isiyo na ushahidi wowote. Lakini ajabu inaaminiwa na wengi kwamba Bin Laden na Al-Qaeda wamesingiziwa kuhusika na tukio lile. Labda hii inapewa nguvu zaidi kutokana na misimamo ya kiimani na kiitikadi. Lakini binafsi sio mfuasi wa hii nadharia ya kusingiziwa. Osama kuhusika na shambulio kahusika moja kwa moja. Lakini hii haiondoi uhalisia kwamba kuna mambo mengi mazito yenye kutia shaka kuhusu kufanikiwa kwa shambulio la Septemba 11. Kuelewa kwa ufasaha utata huu inapasa kufukunyua kwa kina taarifa za siri kutoka IC, yani Intelligence Community za idara mbalimbali nchini Marekani. Katika mjadala wangu nitaangazia masuala haya yenye utata katika milengo ya nadharia za design mbili kuonyesha nini kilikuwa kinaendelea kwenye IC. Misingi ya nadharia hizi ni zifuatazo. Moja ni let it happen on purpose. Nitaelezea dalili zinazoonyesha kuwa kulikuwa na watu waandamizi kwenye serikali ya Marekani waliokuwa na ufahamu juu ya kinachoendelea, lakini kwa makusudi wakapuuzia au kudhoofisha utendaji wa vyombo vya usalama kukabiliana na hatari. 2. Make it happen on purpose. Nitaeleza dalili za baadhi ya watu waandamizi ambao zinaonyesha kuwa walipanga au kushiriki au kuwasaidia magaidi kufanikisha tukio lile. Mwaka 1999, kupitia idara ya Defense Intelligence Agency Marekani, ilianzisha programu maalum ya ujasusi iliyoitwa Able Danger Program. Lengo kuu la programu hii lilikuwa ni kung'amua mienendo ya magaidi kimataifa na kushauri vyombo vya usalama vya Marekani juu ya hatua stahiki za kuchukua kabla hatari haijawa kubwa zaidi. Programu hii ilikuwa inaendeshwa kidijitali zaidi. Walikuwa wanatumia mbinu za data mining ili kufanya shughuli hii ya utambuzi. Data mining ni namna ambavyo unaweza kuchukua kiwango kikubwa cha taarifa za kielektronic dataset na kuzibadilisha katika mfumo ambao unakuwa rahisi na wenye kueleweka kwa ajili ya matumizi maalum. Ili kufanikisha hili, zinatumika mbinu kama artificial intelligence, machine learning, statistics and database systems. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba data mining ni hatua ya awali ya uchambuzi katika masuala ya knowledge discovery in database. Kwa hiyo katika programu hii ya Able Danger, walikuwa wanatumia mbinu hiyo ya data mining kuhusianisha taarifa zinazopatikana katika mifumo huru ya kompyuta, yani open source information, na kuzihusianisha na taarifa za siri za kijasusi, yani classified information, ili kuweza kufuatia mienendo ya watu wanaotiliwa shaka kimataifa na hatimaye waweze kutafsiri dhamira au mipango walionayo, ili hatimaye waweze kuvuruga mipango hiyo au kuwakamata au kuwa neutralize kabla hawajaleta madhara.
Nimeanza kwa kuelezea hili Able Danger Program na walichokuwa wanakifanya kwa makusudi kabisa ili kuweka msingi wa hoja ninayotaka kujadili. Tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2005, mwakilishi wa Pennsylvania katika bunge la Congress, Bwana Kurt Weldon, alitoa hotuba ambayo ilikuwa ni mwanzo wa watu kuanza kuhoji juu ya tukio la Septemba 11. Na nukuu kipande kifupi cha hotuba yake. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa sababu kuna taarifa za uhakika nimezipata katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Taarifa zinaogofya sana. Nimefahamu kuwa kwa uhakika moja ya vyombo vyetu vya usalama, kwa hakika kabisa, walikuwa wameng'amua mienendo ya Atta na kijiwe chake cha New York. Yaani walimng'amua Atta na wenzake watatu na kuatilia shaka. Ilipotolewa pendekezo kwa FBI wa wakamate, wanasheria wa serikali wa kipindi hicho wakaeleza vyombo vya ulinzi kuwa Mohamed Atta yuko Marekani kwa green card na inaweza kuleta utata kwenye jamii. Kwa hiyo wakatumia vigezo vya kisheria kuzuia FBI kufanya chochote. Hoja nyingine, turudi nyuma miaka 4 kabla ya mwaka 2001. Raisi wa Marekani kila siku kabla hajaanza shughuli zake za kiofisi huwa anapatiwa nyaraka ya siri, yani top secret document, kutoka kwa mkurugenzi wa taifa wa intelligence, yani Director of National Intelligence. Mkurugenzi huyu wa intelijensia huwa anasummarize ripoti kutoka CIA, NSA, FBI na Defense Intelligence Agency na kisha kuziweka kwenye nyaraka hii na kuiwasilisha kwa rais kila siku saa 1 na dakika 45 asubuhi, kabla rais hajaanza shughuli yoyote. Lengo la nyaraka hii ni kumpa update rais kuhusu hali ya usalama wa taifa, matishio yanayoikabili nchi na mienendo ya maadui wa Marekani. Siku ya tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2001, yaani siku 36 kabla ya Septemba 11, nyaraka hii iliwasilishwa kwa Rais George W. Bush ikiwa na kichwa cha habari Bin Laden Determined to Strike in US. Nyaraka hii inaeleza kinagaubaga kuhusu tishio hilo na ikifanya referensi mashambulizi ya ubalozi jijini Dar es Salaam na Nairobi. Pia inaeleza kuhusu taarifa juu ya tishio la shambulio lililopangwa kufanyika ndani ya Marekani na pia licha ya CIA, hata idara ya ujasusi ya Misri inathibitisha juu ya tishio hilo ndani ya Marekani. Neno Egyptian Intelligence imefutwa. Swali la kujiuliza, je, kwa nini taarifa hii ifike mezani kwa Rais Bush na ishindwe kufanyiwa kazi kuepusha tukio la Septemba 11? Ili kufahamu hili, tupekue tena kuanzia miaka kadhaa iliyopita kabla ya mwaka 2001. Ili kuelewa kwa ufasaha zaidi utata wa tukio la Septemba 11, inapaswa kuanza kuangalia swala hili kuanzia miaka mingi iliyopita kwenye mzizi wake kabisa. Mwaka 1984 katika ofisi ndogo ya CIA nchini Misri, kuna kijana alifika ofisini hapo ili kufanya mazungumzo na maafisa wa CIA ili kumrekruti. Kijana huyu alikuwa anaitwa Ali Abduli Saudi Mohammed. Baada ya mazungumzo ya kina, licha ya CIA kudai kuwa hawakuwa wanamuamini 100%, lakini alipewa fursa ya kufanya kazi na CIA kama junior officer. Katika kipindi hiki ambapo Ali Mohammed alikuwa anajiunga na CIA, alikuwa anatokea kwenye jeshi la Misri, ambako alikuwa ni meja katika kitengo cha intelijensia ya kijeshi. Baada ya kuingia CIA, Ali Mohammed alipangwa kituo cha kufanya kazi nchini Ujerumani jijini Hamburg. Akiwa huko, alipangiwa kazi ya kuinfiltrate kikundi cha Hezbollah ambao walikuwa na tawi hapo Hamburg katika msikiti mmoja maarufu sana. Kwa mujibu wa CIA, wanadai kuwa badala ya Ali Mohammed kuwachunguza waumini wanaohudhuria ibada msikitini hapo, yeye akafanya kinyume, akaenda kuongea na imamu na watu wa Hezbollah na kujitambulisha kwao kuwa yeye ni mtu wa CIA na wamempandikiza ili awachunguze. CIA wanadai kwamba Ali Mohammed Akashawishiwa na kugeuzwa ili aanze kuichunguza CIA na kupeleka taarifa kwa watu hao msikitini. Sasa hapo ndipo ambapo kunaanza utata na dalili ya kwamba CIA wanasema uongo na kuna jambo zito wanalificha. Katika mazingira ya kawaida lazima CIA wangeacha kushirikiana na Ali Mohamed au kumpoteza kabisa ili asiendelee kutoa siri za CIA kwa Hezbollah. Lakini badala yake likatokea jambo la ajabu zaidi. Tarehe 6 mwezi Septemba mwaka 1985, Ali Mohamed aliwasili nchini Marekani. Miezi michache baadaye akamuoa mwanamama kutoka Santa Clara anayeitwa Linda Lopez na akafanikiwa kupata uraia wa Marekani, yaani msaliti wa CIA. Kwanza anaachwa aendelee kuishi. Pili, anaingia Marekani na si hivyo tu, mwishowe anapewa uraia kabisa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.